Alo, so Azziad Nasenya ameishia pale hivyo kotini kuripoti sacco fulani hivi kwa sababu ana claim hiyo sacco ina ili auction keja yake unlawfully kwa sababu alishalipa hiyo do. Unaona apartment fulani worth 20.3 million. Wow, 20.3 million. Nice one. So kumbe ma youths wako na pesa. Azziad Nasenya, acha tufuatilie story yake kiasi, tuanzie mwanzo. Unaona, huyu mtu jina yake ya kwanza kujulikana ilikuwa ile time alifanya TikTok dance challenge ya Mejja versus Femi One, ati versus Mejja feat Femi One, ile ngoma ya Okonko na kitambi utawezana hiyo. So Azziad alikuja akafanya dance challenge moja shwari, na hivyo tu ndo TikTok ikamtambua. In fact alikuwa the first TikToker, yeah, mwenye alileta hiyo wave sasa ya wasee kuanza kuwa matiktoker. So akakuja hivi nini nini kiasi kiasi, ule CS fulani akaingia kwa kiti na ni mwana wa mberi kama mimi, kukakuwa na fununu, oh, ana date huyo CS fulani. Huyo CS fulani kuwembeka, sasa stori zake za maswara zikaanza kuingia. Unaona, maswara zikakuja moja mbili tatu nne, but kuna venye anazisolve. Wasee wanatokea tu huko, mtu anasema oh, namdai do ngapi, oh, anilipe do yangu, oh, unaona, mara sijui voice messages zina leak nini nini, but all in all tuko kwa the present thing, si ndio? The present thing ni ati amepeleka hiyo sacco kotini, unaona, kwa sababu property ya 20.3 million si mchezo, but I think kitu inaweza kuwa inafanyika hapo ni ati maybe hiyo interest, kuna venye ile interest ya do yao ili accrue abnormally. Anaweza kuwa alilipa hiyo 20.3 M, yes, but kulingana na ile sacco pia hiyo sekta ya interest kivyao, juu hizo ma interest zinakuwa zingine ngori. Mi kwa property yangu mtu yangu hizo interest nilizicheki ni zingine mingi mingi, so kitu kaa hiyo ndio inaweza kuwa ina happen, unaona. But sasa acha tuone kutaenda aje, lawyer mgani atamsupport, sacco itachukua lawyer gani, kesi itaenda aje, tutalearn nini out of that, unaona. Adios.